Nianze na hii kitu tunaita usangwenya. Usangwenya kwanza sielewi ni nini. Unaona, we pay taxes, si ndio? Na we get very little in return. So ile wakati unapata chance ya ku interact na kiongozi wako, that's the only chance juu hautapatana na yeye tena siku ingine. Una it's only once or even twice. Kwa hivyo ukipatana na kiongozi, itisha kenye unaweza itisha kupea ya hiyo saa hiyo na mmalizane. Hiyo si usangwenya. Elewana? Haya, alafu hapa kwa hii mada ya pili kuna hii the people who are mismanaging the funds of the country. Kuna hii kitu inaitwa wage bill. The people who are raping the wage bill and the people who are raping the wage bill, especially in the Public Service Commission, is the same people who employ the ghost workers, the same people who go against the conflict of interest, and the same people who are corrupt. Kwa hivyo usangwenya haiko related in any way na interfering with the wage bill or misusing the funds of this country. Then hapa kwa hii mada ya William Ruto kuingilia vita ya USA na Iran, it is very clear that Kenya is in the blockchain. Kenya is doing business with the countries like USA, Israel and all those big countries. Saa zile kuna vita USA ama mahali popote Iran, Kenya inaumia sana. Hiyo ni same na kama kusema baba yako na mama yako akipigana kwa nyumba. Baba yako na mama yako akipigana kwa nyumba, huwezi kaa hapo kama kijana ukiangalia ukingoja wapigane. Lazima utaingilia usimamishe either baba ama mama. Kwa hivyo Ruto kuingilia vita ya USA na Iran ni kama kijana pekee kwa nyumba mwenye anajaribu kustopisha vita ya baba yake na mama yake. Kwa hivyo hiyo mi sioni shida hapo. Ikikuwa successful ni sawa, ikikuwa mbaya pia ikuwe tu mbaya. Kisha mwisho kabisa kuna hii mada ya crisis funds in the State House. Crisis funds in the State House is not being mismanaged or being misused. The crisis funds is being used and being used efficiently. Hii pesa si ya kusaidia crisis ndani ya State House. Hii ni pesa ya kusaidia crisis kwenye nchi ambapo saa zile kunanyesha hivi, kuna floods nini nini, vitu kama hizo. Hiyo ndio pesa ambayo inatolewa inaenda kufanya kazi huko kukomboa watu. Kwa hivyo there's no way that money is being misused or mismanaged. Thank you, Mr. Speaker.
Thank you very much.